Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu wa leo ambaye ni Faith Selina. Wakenya watasalia kwenye njia panda kuhusiana na maandamano yaliyopangwa na mrengo wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya serikali kujibu mpango wa maandamano hayo. Mwandishi wetu Titus Maloba anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Wakenya wanatazamiwa kukumbana na sintofahamu baada ya mbunge wa Molo kuwataka viongozi wa upinzani kuleta suluhisho ikiwa hawatakubaliana na mipango ya serikali ya kushughulikia uchumi.
You do not want us to borrow. You do not want us to raise revenue as you've done in this act. Then what do you want? You just want to destabilize the country for your own selfish gains. And to make matters worse, you're being dishonest. Because there was nobody called for a reduction of the budget.
Mbunge huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha bunge la kitaifa alisema Azimio wameonyesha kufeli kimaadili, akifichua kuwa walishiriki katika mchakato mzima wa mswada wa fedha katika bunge la kitaifa. Viongozi hao wa Azimio wamepanga kuandaa maandamano na umma mapema mwezi ujao ili kupinga serikali ya Kenya Kwanza kwa kile wanachosema serikali imetia nta sikio lake kwa Wakenya wanaolalamikia hali ngumu ya uchumi.
Kwangu mimi naonelea hii mambo ya kusema ati wanaenda kuandamana haitasaidia chochote. Maanake si wananchi ndio tunaumia. Wacha tu venye tulichagua president, akuwe tu president, mambo yake atatengeneza tu, sababu hata hauwezi kaa tu kwa kiti na unaanza miradi haraka.
Ni vizuri wawaite, waongee, wasiende maandamano, maana maandamano yenye wamefanya last nini haikuwa na effect yoyote.
Azimio wanataka serikali kupunguza utozaji kodi kwa Wakenya, kupunguza gharama ya maisha, kutafuta njia mbadala ya kuongeza mapato ya serikali. Serikali ya Rais William Ruto imeendelea kukosoa hatua ya Azimio kushinikiza wananchi kutotoa ushuru, huku kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akisema kuwa upinzani una wazo zuri kuhusu bei ya mafuta ila wanakosa njia mwafaka ya kuwasilisha suala hilo. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa naye kwa upande wake anaitaka serikali kuzima Raila kwa kuwa anaeneza shinikizo linalolenga kusambaratisha mipango ya serikali. Ameongeza kuwa mikakati ya Azimio haina manufaa yoyote kwa wananchi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.